Yangu, huyo ndio mzazi. Ikiwa ulikuwa humjui mzazi wako, al-ab alladhi kafaha liajli saadatika wa ikhwanika wa ummik, baba mpambanaji anayejitoa muhanga kila wakati katika maisha yake, ili mradi ahakikishe wewe na ndugu zako na mama yenu mtaishi maisha yaliyo bora kabisa na mtakuwa mna furaha katika maisha yenu. Hatta wa in lam yastati an yuwaffira lakum kulla ma turiduna, hata kama ameshindwa kukupeni vyote mnavyovitaka, lakinahu ma gassara ma'akum, lakini amejitahidi kweli kweli, amejitoa muhanga kweli kweli, amejilipua kweli kweli kwa ajili yenu, hajawahi kuwapunja, hajawahi kuwapunguzia chochote katika maisha yenu, hata kama hajakupeni kila mlichokitaka. Al-ab, baba, al-insanu al-wahid alladhi idha mat, ni mtu pekee ambaye atakapofariki lan yumlaa makanu, pengo lake halizibiki. Utasema na mababa wengine, ni kweli, lakini sema wanaitwaje? Baba mkubwa, baba mdogo, baba OG hayupo, huyu ana majina marefu, baba mkubwa, baba mdogo, mwenyewe hayupo. Baba mkubwa hawezi kuziba pengo la baba. Baba mdogo hawezi kuziba pengo la baba. Mjomba hawezi kuziba pengo la baba. Kaka yako, mkubwa wako hawezi kuziba pengo la baba yako, wala mtoto wako hawezi kuziba pengo la baba yako. Hebu sikiliza tukio ambalo limesimuliwa na wema waliopita ya kijana barobaro ambaye alipita sokoni siku moja. Kisa cha kusisimua, kizingatie. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Quran nasema hakika katika visa vyao kuna mazingatio kwa wenye akili. Kijana amepanda juu ya farasi, baba yake mtu mzima hawezi kukaa katika farasi akatamakan, anayumba, lazima ashikiliwe. Akaona sinipe tabu, akamfunga nyuma ya farasi, anamburuza, kamwekea kama mkeka, kaa juu ya mkeka, kamtengenezea vidibwasha fulani hivi, makamba fulani, anamburuza. Yeye yuko juu ya farasi, farasi anatembea kidogo kidogo, na baba yake amekaa anamburuza. Watu sokoni wakachanganyikiwa, baba analia, watu wakamstopisha, wakaandamana, we vipi? Baba analia, anaonyesha kwa mikono, mwacheni. Anaulizwa, nini tatizo baba? Kwa nini unatuzuia na mtoto wako amekufanyia kitendo kibaya sana? Analia. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma yassir rabbana jumani bil afwa wassalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Na kuhusiani tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Kwa wale ambao wana wazazi wako hai wote wawili au mmoja wao, Allah awafanye wawe watiifu kwa wazazi wao, na wale ambao wazazi wao wote wawili wamefariki au mmoja wao, Allah awarahamu na awalaze pahala pema peponi. Kipi kilichotokea? Kijana anamburuza baba yake mzazi, kitendo cha kiunyama kabisa, ni maasi makubwa kabisa, uasi mkubwa kabisa. Anasema mwacheni afanye hivyo.
Sasa baba, tunataka kukusaidia, unatuzuia tusimkaribie mtoto wako. Akasema, miaka 40 nyuma nilimfanyia baba yangu mzazi kitendo kama hichi na eneo kama hili, nastahiki adhabu hii. Mtoto wangu anachonifanyia, Allah analipiza kisasi cha baba yangu ambaye nimemtesa kufanya hivi. Mtoto aliposikia akashuka kwenye farasi, akalia, akambeba baba yake, akampakia kwenye farasi, akamshikilia. Wazee wakamwambia, na wewe vipi? Tumejua sababu ya kulia kwake, kumbe ni kisasi cha baba yake alimtesa miaka 40 nyuma. Wewe leo una miaka 30 unakuja kulipiza kisasi cha babu yako. Na wewe kipi kinakuliza? Anasema, kinachoniliza na mimi sasa ni baba, nikiendeleza hili malipo hapa hapa duniani, watoto wangu watakuja kunifanya haya haya ninayomfanyia baba yangu mzazi. Khutba hii inakuhusu hata wewe ambaye pengine hujafurahia mimi maneno yangu haya, na pengine ushaniwekea kinyongo na kunichukia kwamba huyu jamaa kazidi sana, anajifanya sana. Ndio maneno yenu. Ukiulizwa kujifanya nini, jibu huna. Anajifanya nani, jibu huna. Umeingia ndani ya moyo wake ukaupasua kwamba umeshajua kwamba anajifanya hivyo unavyomdhania. Dhana mbaya unapata, unachuma madhambi kwa dhana zako mbaya. Ikiwa imekugusa kwa sababu we baba yako humtendei mema, na kusaidia mara mbili. Khutba hii insha Allah inakusaidia mara mbili. Mara ya kwanza, jirekebishe, utii baba yako kabla hajaondoka duniani. Mara ya pili, kwa maslahi yako, kuwa mwema kwa baba yako ili watoto wako waje kuwa wema kwako. Na wewe ni baba sasa, hata kama ni baba mdogo una miaka 30, lakini tayari unaitwa baba. Huyo simba uliyemfurahia, uliyempata mtoto wa kiume, alhamdulillah nimepata kidume, anaweza kuja kulipiza kisasi cha babu yake kwa sababu ni kidume kweli. Ndugu zangu, fikiria mwenyewe ni mara ngapi baba yako amekufurahisha katika maisha yako. Vuta picha tulipokuwa watoto wadogo. Watoto wote wadogo wanaamini baba zao ndo kila kitu. Baba ana pesa sana, baba tajiri, nyumba hii ya baba, gari hili ni baba, baba anajua na rais wakiwa wadogo miaka 5, 6, 10, angalia, anaona babake ndo kila kitu. Kumbe babake maskini wa Mungu pangu pakavutia mchuzi. Akishakuwa mkubwa na gundua da, kumbe baba maskini. Mpe maua basi. Ulipokuwa mtoto ulikuwa hujui kama maskini, kwa sababu alikuwa anakutimizia kila unachokitaka na umaskini wake. Ameshakuwa mtu mzima, ushapata akili kujua, oh, kumbe maisha ndio haya. Nilidhani ni multi billionaire, kumbe hana kitu. Isiwe sababu ya kumdharau. Mbusu kichwa chake, mpe maua yake, mvalishe taji kichwani, mwambie wewe ni mwamba, sote kumbe umetulea kwa hali hii. Wewe unaweza, nanga inapaa hapa ulipo wewe, wallahi na hapa nanga inapaa hapa ulipo. Mwamba huyo kawazaa 7, 10, leo unamuona hana maana. Kawapeleka shule, kawapeleka madrasa, kawalea. Mtoto mmoja alimwambia baba yake, leo nataka ni unihadithie utundu wa hali ya juu niliyokufanyia katika maisha yangu. Akaambia, mwanangu, ni mengi sana, mengi siwezi kuyakumbuka, miaka yamepita sana, na nimeshakuwa mtu mzima pia sikumbuki, ila nakumbuka moja. Unaujua mlima fulani? Kaambia ndio. Ulikuwa kila siku unanipa kibarua, unaambia twende nipandishe kwenye ule mlima. Tunapanda mpaka juu, una mpira wako unauporomosha kila mita, kilomita kadhaa mpaka chini, kisha unaambia nifuate. Nilikuwa house boy wako nakufuata, sijafika nimekukabidhi, umerusha tena. Sijawahi kuchoka, ni furaha kwangu.
Vile unavyocheka unavyofurahi ndo furaha yangu. Unaweza kunilipa? Akasema wallahi nafanya, twende. Wakaenda katika ule mlima, wakapanda. Mzee kasema na uporomosha mpira ufati. Kaenda, wakati wa kupanda na mpira ulimi unamtoka, ana hema. Vipi turushe tena? Anacheka. Vipi nirushe tena? Akasema nimekubali, hakuna kama baba. Waislamu, usisahau ihsani ya baba yako. Hal jazau lihsani illa lihsan. Baba hakuna anayeweza kumlipa, na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimamu Muslim, sikiliza hadithi aliyoipokea katika sahihi yake, hadithi nambari 1510, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yajzi waladun walida illa an yajidahu mamlukan fayashtariyahu fayu'tiqah. Hakuna mtoto anayeweza kumlipa baba yake kwa lolote, kwa chochote. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtoto anayeweza kumlipa baba yake kwa lolote au kwa chochote. Hakuna mtoto anayeweza kumpa jazaa yake baba yake isipokuwa sehemu moja tu, illa an yajidahu mamluka, isipokuwa pale atakapomkuta baba yake mzazi ni mtumwa, fayashtariyahu, akamnunua kwa yule bwana wake, fayutika, kisha akamwacha huru asiwe mtumwa. Hapo ndipo kijana atahesabiwa angalau kidogo ameweza kumlipa baba yake. Nikuulizeni nyinyi watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, ni nani katika nyinyi baba yenu, nani katika nyinyi baba yake ni mtumwa? Jawabu hakuna. Na jawabu maana yake hakuna anayeweza kumlipa mzazi. Mtume anasema anayeweza kumlipa baba yake ni yule ambaye baba yake ni mtumwa, akamnunua kwa pesa nyingi sana, kisha akamwacha huru kwa ajili ya Allah. Pale mtoto anahesabiwa angalau kamlipa baba yake, kamgomboa na utumwa. Baba yako hapo alipo si mtumwa, fanya utakavyofanya huwezi kumlipa. Na hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikiwa mwishoni mwishoni kabisa mwa hotuba yangu, na katika kukuthibitishia thamani ya baba katika Uislamu, sikiliza sasa yaliyokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baina ya mvutano wa Abdullah ibn Umar, Abdullah mtoto wa Umar na Umar mwenyewe, Umar na mtoto wake Abdullah walivutana juu ya mke wa mwanaye Abdullah ibn Umar. Sikiliza kisa hichi, huenda kikakupa mafunzo makubwa sana. Alimamu Abu Daud amekitaja katika Sunan kwa nambari 5138, Alimamu Tirmidhi katika Jamii yake kwa nambari 1189, Alimamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 2088, Alimamu Ahmad katika Musnad yake kwa nambari 5144. Abdullah ibn Umar anasimulia mwenyewe, anahadithia, anasema kanat li imraa, nilikuwa nina mke, wa kuntu uhibbuha, na nilikuwa nampenda kweli kweli. Kuna riwaya inaonyesha inasema alikuwa beautiful, bomba kweli kweli. Wa kana Umaru yakrahuha, lakini bahati mbaya baba yangu Umar alikuwa anamchukia huyo mke wangu. Hayo yapo kwako na kwangu. Faqala li talliqha, siku moja kanambia babangu Umar, Abdullah, njoo, wewe unajua mimi simpendi mke wako, mwache.
Kwa ajili yangu. Fa abaitu, Abdullah ibn Umar asema nikakataa, sema siwezi kumwacha. Fadhahaba Umaru ila annabii sallallahu alayhi wasallam, Umar akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad, fadhakara lahu dhalik, akamhadithia kwamba mwanangu Abdullah, mimi simpendi mke wake na nimemwamrisha amuache, akakataa katu katu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Abdullah, akaambia njoo Abdullah. Ametamka maneno mafupi sana yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akamwambia ati abaka watalliqha, mtii baba yako na mwache. Baadhi ya ulama wakasema, kwa nini Mtume hakutaka discussion? Umar, tatizo liko wapi? Vipi? Wakasema kwa sababu Mtume anajua Umar, Allah akampa ilham, Umar ni mcha Mungu, hawezi kumwonea yule binti, atakuwa kuna kitu amekiona hakiko sawa sawa. Maulama wanasema ikibidi mzazi wako au mke wako, chagua moja, imefikia stage ya mwisho, piga chini huyo binti, wamejaa wengi kama yeye, hakuna baba isipokuwa huyo tu, na akikuondokea pengo lake hakuna anayeweza kuziba. Nachelea muda sana. Alimamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 3113, kile kisa cha Ibrahim na Ismail, kwa haraka haraka sana. Alipotoka Falastini ameenda Makka, mji umekuwa mkubwa, Ismail ameshakuwa mkubwa, ameoa katika kabila ya Jurhum kutoka Yaman. Mama wa Ismail kashakufa, Ismail kazi yake anawinda, anauza nyama pori. Ibrahim amefika na buraku wake pale, anauliza nyumba ya Ismail, maana ni miaka mingi tangia ondoka, aliacha biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, jangwa tupu, leo ni mji. Nyumba ya Ismail anamba ile pale, anagonga hodi, anamkuta mke wa Ismail, anatoa salamu, yuko wapi? Asema dhahaba yabtaghi lana, amekwenda kutafutia riziki. Vipi maisha? Asema ah, we acha tu, tabu tupu, shida, maisha mabaya. Ibrahim akanotice pale, hapa sina mkwe. Akamwambia mume wako akija msalimie, kisha mwambie falyughayyir atabata babi, kizingiti cha mlango wake akibadilisha akifai. Ismail anarudi, anasikia, anahisi naye ni mtume. Leo kuna mtu mkubwa kaja nyumbani, anamwambia kuna mzee kaja, anamwambia shuka, kunywa maziwa, chukua hiki. Hataki, muongo mama, wala hakusema hivyo. Anasemaje? Anakupa salamu, hakuacha salamu zingine, anasema badilisha kitasa cha mlango wako. Akamwambia dhaka abi, unamjua huyo? Ni baba yangu mzazi Ibrahim alayhi salam, na kwa kauli hii ameniamrisha nikuache, idhhabi wa alhaqi bi ahlik, nenda nyumbani kwenu, nimeshakuacha. Hakumwozesha yeye kabisa, alifight mwenyewe na mama yake tangia amewatupa kwenye jangwa, alipowaacha kwenye jangwa kwa amri ya Allah, ndio anarudi kuja kumwona mtoto wake ameshakuwa barobaro. Hakusema huyu mdingi vipi huyu, mbona niingilie ingilie mambo yangu, kanitupa na mama miaka mingi, kaja hapa mji umeshabadilika, anaingilia mapenzi yangu, mke wangu, mdingi vipi huyu? Hakusema. Leo mnawaita madingi Waislamu. Mzazi hata akiwa kafiri mshirikina, bado unapaswa umpe haki yake. Suratu Luqman aya nambari 14, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikulingania wakikushikilia unishirikishe mimi Allah na kwa chochote ambacho huna ilmu nacho, usiwatii. Wakikuamrisha ufanye shirki unishirikishe, usiwatii, usiwatii katika haramu. Lakini hapo hapo akasema Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, pamoja na ushirikina wao na ukafiri wao, ishi nao duniani kwa wema. Asmau binti Abi Bakri asema, ya Rasulullah, mama yangu nimesikia amekuja huku, amekuja Madina na bado ni kafiri. Afa asiluha, ni muunge nikamtembelee nikamwamkie? Akasema naam, nenda, ni mama yako hata kama bado hajasilimu. Khutba yangu naihitimisha. Wazazi wawili ni kama macho mawili, na raha ya kuona uwe na macho yote mawili. Ukimkosa mmojawapo ikana kwamba umekosa jicho moja, na ukikosa jicho moja utaitwa chongo. Wazazi wawili ndio pepo yako, tafuta ridhaa zao ili upate ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mjanja ni yule anayemuini baba yake na mama yake, na sio anamuini mama tu. Upande wa baba amekula hasara. Dar es Salaam, jiji la gharama, kuna watoto wengi wana dua kemkem za mama zao, mashallah, na huku wana kinyongo cha baba zao. Hiyo inaitwa 50-50. Ukiwa una dua za mama na laana za baba, 50-50, hautofanikiwa. Dua za mama zinakusukuma usonge mbele, laana za baba zinakurudisha. Mtoto wa mjini mcha Mungu mwema ni yule anayemwini baba yake na mama yake ili apate dua kamili kwa 100%. Nahitimisha na ndio mwisho kabisa, nikwambie, idha kanat al-ummu jannataka, ikiwa mama yako ndio pepo yako, fa'lam ilman yaqinan anna abaka jannatuka wa naruka wa jannatu ummika wa naru ummik. Ikiwa mama yako ndio pepo yako, ikiwa pepo yako iko chini ya nyayo za mama yako, elewa, fahamu, tambua ya kuwa pepo yako wewe na pepo ya mama yako nyote zipo chini ya nyayo za baba yenu. Hili ulijue, nyinyi ambao mnachonganisha baba na mama, nyinyi ambao pakitokea ugomvi baina baba na mama mnaingilia, tena unaamua kukaa upande mmoja, unaununua ugomvi. Nyinyi ambao ukisikia baba leo kaongeza mke wa pili, unakuja juu anamdhulumu mama. Unajua dhulma wewe? Umesoma Qur'ani gani wewe? Qur'ani si imemruhusu kuoa? Si halali yeye kuoa? Haramu gani kafanya? Ni wangapi katika nyinyi ikiwa baba zenu watachereza wana wanawake pembeni, mnajua hamuumii? Unamfichia baba maovu, akioa tu una panic. Ngoja ukue, matamanio ya kupande, mke mmoja utaona hakutoshi, utataka kuongeza. Tutakukumbusha ulimpiga baba vita, ukamwambia unamdhulumu mama, na wewe watoto wako watakwambia maneno hayo hayo. Usiingie baina baba yako na mama yako. Baba yako akioa mke wa pili, wa tatu, wa nne, hata kama inaumiza kwa mama, hakufanya haramu babu, kafanya halali. Mpe mama yako wasia, nasaha, mtulize, usiwashe moto kwa mama. Kwa nini? Mama yako akimuasi baba yako imekula kwake. Mama si ndio pepo yako? Pepo yake yeye ni baba yako. Namalizia hii ndio ya mwisho kabisa. Musnad al-Imamu Ahmad, hadithi nambari 27352. Mwanamke mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana haja zake, ana shida zake. Mtume akamtatulia shida zake. Alipomaliza, kabla hajaondoka, akamwambia adhatu zaujin anti, subiri kidogo, una mume? Umeolewa? Mtume anauliza. Akasema naam. Naam ya Rasulullah, alhamdulillah nina mume. Akamwambia fa aina anti minhu, ukoje naye? Unamtii kikweli kweli? Unamheshimu kikweli kweli?
Unamthamini mume wako? Unamweka juu ya kichwa chako? Akasema, ya Rasulullah, la aluhu illa ma ajaztu anhu, ewe Mtume wa Allah, Allah anajua kwamba sipunguzi kwake ila kile ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Mtume akatoa statement ya kimataifa yaliyobaki katika hadithi mpaka leo, statement inayotakiwa iandikwe kwa wino wa dhahabu na ining'inizwe katika majumba ya mama zetu. Akamwambia, undhuri aina anti minhu, chunga wewe, angalia ukoje naye, angalia namna unavyoishi naye. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Ukigombanisha baba akawa na kinyongo na mama, mama imekula kwake, hatopata pepo. Pepo ya mama iko chini ya nyayo ya baba, pepo yako wewe iko chini ya nyayo ya mama. Nyinyi ni kitu kimoja, kuweni pamoja, acheni kubaguana, acheni kufarakanishana, kweni kama familia, wawini wazazi wako wote wawili, ili upate radhi zao na radhi za Mola wako. Mwisho wa siku, mama yako hakikisha ana maelewano na baba yako. Ikiwa mama yako ana chuki na baba yako, wewe unaona poa tu, wewe huna akili. Mama yako anakosa pepo. Pepo ya mama yako iko chini ya nyayo ya baba yako. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma ashfi mardana wa afi mubtalana warham mautana برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.